We are not coming here to celebrate a disease. We are coming here to encourage the warriors. And today we have seen the three warriors, Isaiah, Charlene, and Betty, that their messages of encouragement to other people who are living with the disease is going to reach them and encourage them to continue living positively with that disease. Secondly, we are here today to create awareness and advocacy for further screening and care for people with sickle cell disease. Bungoma as a county, we are having a great burden of sickle cell. So far in our clinics, we have 1,283 patients suffering from sickle cell disease. And these patients are spread in all sub-counties, but notably, Bumula sub-county is the most affected. And further, specifically, Kimaeti ward is the epitome of sickle cell disease. Kwa hivyo, as we sit here today, we should not think that we are talking about a disease that's with some foreigners somewhere else, but it's a disease that's home and is with us, and therefore we should all care for this disease. Further on,
Na tunataka tumeweka mikakati itusaidie ili tujue kila mtu kwa hiyo nyumba akanaugua ugonjwa gani. Sickle cell is one of them. Si ndio? That's why with the help of this hospital we've come up with a screening. They will be make sure that they screen people wajulikane wako na status gani. Ni vizuri hata ukikuja kuambiwa, ni vizuri kujua status yako ya sickle cell. Ama si mnajua hivyo? Yeah, so that ujue utapanga maisha yako namna gani. At the same time, having said that sickle cell is a simple disease, that means it can be managed. Unaweza tibiwa. Na kutibu sickle cell ni vitu mbili tu. Kuna madawa yenye mumesema hapa, and we are going to make sure as a county we avail those drugs. Hiyo tutahakikisha kwamba kila kliniki iko na hiyo madawa. Sasa kitu ya pili ni damu. In every case, mostly when patients get crisis, sometimes number one thing inakuanga damu. Ama haikuangi hivyo? Sisi ukiona, hata kama unaona mitandao, tunahakikisha kwamba tunafanya campaign blood drives.
50 to 80% of sicklers die before age of 5. As a hospital, we want to change that. That's why we started the comprehensive sickle cell clinic. That's why we've gone ahead and gotten partners to ensure that we get hydroxyurea subsidized costs. Because we are very keen and we want to have our sicklers live up to 43 years or more. It's possible, and that's what we're going to do. So with the team that we have, Waziri, I know we're going to achieve that.
We need what we call equity-focused action to make sure you have had some of the challenges that the warriors have mentioned, the issues of access to drugs and of course the care. We are doing this so that we be able to improve the quality of care that is delivered to our patients. And so we hope that when we leave this place, then we are going to have a change in terms of delivery of services that is delivered to our patients.
In addition to this, we would like also the county, through the guest of honor, to prioritize the purchase of the HB electrophoresis machine for Webuye County Hospital that had already been captured in this year's budget. And this will enable us to make prompt confirmatory diagnosis for patients with sickle cell disease. So finally, I envision a day in our community where sickle cell patients will live beyond adolescence into adulthood with minimal complications. A day where community members will know their sickle cell carrier state and make informed choices for marriage partners. And a day where curative therapies such as bone marrow transplant and gene therapy will be readily available in our country, and we will be able to eradicate sickle cell disease.
Discrimination Unaenda unaambiwa, oh, sijui you are sick, you will be weak, you will not do this work. So what I ask for our county government, if you can create job for the upcoming wenye wangali shule so that they can be cared under the government, so that they can work wakielewa, wakiwajua kuwa they have that condition, because they will hustle, go to offices na watapata wamekuwa discriminated. Otherwise, God bless you na mbariki.
Kuna watu huku nje wamekuwa wakisema sijui mtoto akizaliwa na sickle cell after like 2 months atakufa ama hawezi fikisha miaka 5, lakini hiyo ni uongo na hakuna mtu ambaye atazingatia maagizo ya daktari alafu aache kuwa mzima. Ugonjwa wa sickle cell kama unafika wakati inakuanga na crisis. Saa hizo crisis ikikuja, ni afadhali kuja hospitali haraka. Kama mimi, hiyo hospitali ya Webuye imekuwa kama nyumbani kwangu. Madaktari wengi hapa sana wananijua, wamekuwa marafiki, sababu kila wakati nikisikia kama mahali nauma ningekuja hapa. Sometimes naadmitiwa, namaliza hapo like 1 week na wananicare vizuri, tena wananitibu kwa njia inayostahili. Narudi nyumbani nikiwa mzima.
21 years, currently in campus, Masinde Muliro University of Science and Technology, a second year student taking bachelor's degree in social work, also taking certified public accounts. Ni kwa sababu ya sickle cell. I remember when I was in Form 2, my parents wakasema, kama ni masomo basi achana tu nayo, ukae hapa na sisi kuliko uende utesekee shule. Lakini mimi nikawaambia nitasoma. Kwa maana kama Mungu amepanga nitakaa kwa ulimwengu, basi yote mazuri amenipangia. Nikamwambia nitasoma. So I never gave up. Ilikuwa wakati nikienda ward, nabeba vitabu naenda navyo ward. Ule wakati, yani ukifika wakati labda wamecontrol hizo crisis, hauna uchungu sana, nachukua vitabu vyangu tu nasoma na niko hospitali. Ndio sasa nikirudi shule sioni ugumu sana. And while in school, my warriors, I want to advise you this. Yani kaa karibu na walimu, make friendships with your fellow students, pupils. Ndo yani ukifika mahali, ukirudi shule wanakusaidia, wanakuambia while you are away tumefanya hii na hii, tumesoma hii na hii. Have revision materials at most so that usistrain sana. Unajua kucatch up na syllabus ni ngumu, especially in mathematics, sciences inakuwa ngumu sana, but never give up. Obvious, what I believe ni sijui kama ni Mungu amepanga ama ni nini, but all sickle cell warriors are very bright. Very bright. Wao wanafanya vizuri darasani.